Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana na Mungu awatendee mema. Ya, hapa nipo kanisani, kanisani kwangu hapa Dar es Salaam, mahali ambapo ndio namtumikia Mungu hapa Dar es Salaam. Lengo la ujumbe huu nimetaka kuzungumza nanyi ambao mmekuwa mkibarikiwa na huduma yangu, mmekuwa mkibarikiwa na huduma ambayo ninaifanya, na mmekuwa mkipokea neema na miujiza mingi ambayo Mungu amekuwa akiwafanyia. Na niseme wiki hii kuanzia kesho kutwa Alhamisi tutakuwa na kongamano kubwa, kongamano la miujiza hapa kanisani. Na hapa unapoona tuna Biblia, ziko Biblia hizi ni chache, lakini tuna Biblia zaidi ya 100 ambazo tutagawa bure kwenye kongamano. Hizi ni Biblia ambazo tumekusudia wale watakaookoka kwenye kongamano hilo watapewa Biblia bure kabisa. Asanteni kwa wale wote ambao mnasapoti kwa sadaka zenu. Kupitia sadaka zenu tumefanikiwa kupata hizi Biblia kwa ajili ya watu wanaookoka. Kupitia sadaka zenu tumefanikiwa kufanya mambo mengi makubwa katika kanisa hili. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Sasa nichukue nafasi kusema kwamba kongamano hili linaanza kesho kutwa, yani kushinda kesho kutwa siku ya Alhamisi tutakuwa hapa na kongamano ambalo litalenga maombezi, kuombea watu ambao wamefungwa na vifungo mbalimbali, watu walioshikiliwa na shetani, na tunatarajia kongamano hili litasababisha watu wengi kuokoka. Kwa hiyo nikukaribishe wewe kutazama hili kongamano kuanzia siku ya Alhamisi kupitia YouTube. Kongamano litaruka live kupitia YouTube. Kongamano litaruka live YouTube moja kwa moja kuanzia saa 10 kamili jioni saa za Afrika Mashariki. Na hapa tuna matangazo tayari, matangazo yameshaanza kutengenezwa. Matangazo yetu yameshaanza kutengenezwa. Matangazo haya yameanza kutengenezwa. Ni matangazo ya kongamano hilo yameanza kutengenezwa, na hapa tuna matangazo zaidi ya 100 yako hapa. Matangazo ukiona ni matangazo mengi, sio tangazo moja, ni matangazo mengi, na tuna matangazo zaidi ya 100. Lakini hapa tuna handbill ziko hapa. Hizi ni handbill, ziko nyingi, ziko 100. Hizi ni baadhi yake, hizi ni chache, lakini hizi ziko 100 na kitu pia. Na sasa kitu ambacho chenye nilitaka kusema, ninataka nikushirikishe mambo mawili. Katika hili kongamano ningetamani nipate waombaji ambao watajitoa kuombea kongamano. Kama utaombea siku zote ama utaombea siku moja, utachagua wewe. Maombi, wengine wameshaanza maombi na mimi nimeshaanza, hivi niko kanisani, nimeweka kambi hapa kanisani ya maombi mpaka kongamano litakapoanza. Kwa hiyo niko tu hapa kanisani kwa ajili ya kuombea kongamano. Tunataka kuona katika kongamano hilo watu wanaokoka, kanisa linaongezeka, kanisa linakuwa na kuongezeka. Kwa hiyo niombe wale ambao mnatamani kulibeba kongamano hili kwa maombi, hebu basi utakuja kwenye namba yangu ya WhatsApp ambayo tutaiweka hapo. Namba yangu ya WhatsApp utanitumia ujumbe kwamba baba, nami ninahitaji kujoin hayo maombi. Tumeshapata watu sasa hivi karibia timu ya watu kadhaa ambao tayari wameshakuja inbox kwa ajili ya kujisajili kwa ajili ya kuombea hilo kongamano. Unaweza kuchagua kuombea siku moja ama ukaomba siku mbili ama siku tatu. Kila siku tunafunga maombi ya masaa 12. Kwa hiyo wewe utachagua kama uanze kesho ama uanze Friday ama uanze Saturday ama umalize Sunday, lakini lengo ni kuombea kongamano, watu waokoke, watu wapokee miujiza, kanisa likue na kuongezeka, kuombea kibali cha kimungu, kuombea neema ya Mungu. Lakini jambo la pili, kama unavyojua, injili ni gharama. Wokovu ndio tumepewa bure, lakini injili ni gharama. Kuokoka tunaokoka bure, lakini kupeleka injili ni gharama. Kwa hiyo wewe ambaye utaguswa kufanya sadaka yoyote kwa ajili ya kusapoti kongamano hili liweze kufanikiwa, itakuwa ya baraka. Sadaka si lazima.
Jamani, sadaka ni hiari. Kwa hiyo ukisikia kwamba moyo unasema toa, basi toa. Ukisikia moyo hautaki kutoa, Mungu akubariki na uwe na amani. Unaona hizi Biblia tutagawa bure kwa watu wote watakaookoka. Lakini ukumbuke hatujazipata bure, zimenunuliwa. Zimenunuliwa Biblia. Zote hizi na zingine ziko kwenye maboksi hatujazifungua. Tumeamua kuzinunua kwa ajili ya kusapoti watu watakaookoka, wapewe bure. Kila atakayeokoka, kila ambaye ni yatima, ni mjane, ni mzee asiyeweza kununua Biblia, tutampatia bure. Sio kwamba tuna pesa, hatuna pesa, ila sadaka zenu ambazo mnazitoa, sadaka zenu ambazo Mungu amekuwa akiwapa neema ya kutusapoti, ndio tumeona sehemu ya hizo sadaka tununue mabiblia, tutengeneze matangazo. Pia matangazo haya tunahitaji kupata matangazo zaidi ya 500, na kila tangazo linagharimu pesa ya Kenya shilingi 50. Kule Kenya wanasema 50 bob. Kwa hiyo kama Mungu atakusaidia kutoa tu sadaka yako ya 50 bob au ya 100, ukatoa sadaka yako ili tuweze kutengeneza matangazo mengi yafike matangazo 500. Kwa hiyo unaweza ukaguswa kama ni 50 bob, kama ni 10 bob, kama ni 20 bob, kama ni 100, kama ni thousands, kama ni hiyo ni 1000, kama ni 2000, kama ni 3000, ni wewe utaangalia. Lakini nataka tu at least uguse Mungu hata kwa 50 bob, hata kwa 20 bob, hata kwa 10 bob. Unaona, itakuwa ya baraka ili tuweze kuongeza matangazo. Tuna upungufu wa haya matangazo. Kongamano ni kubwa, tutafanya maombezi si tu kwa ajili ya hawa na wale wote ambao mnatufuatilia kwenye vipindi vya YouTube. Tutafanya maombezi, tunakwenda kuombea ndoa, tunakwenda kuombea uchumi, tunakwenda kuombea kazi. Unauona huu ukumbi hapa, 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 hapa. Hivi ni viti vichache, viti vingine viko store, tumeviweka store. Sio kwamba hivi viti viko store, tafadhali. Tutaweka viti karibia 100 viko store, vitakaa hapa. Tutaweka sasa hivi tuko kwenye maandalizi, wako wanaandaa. Kwa hiyo tunatarajia kukalisha watu zaidi ya 200 hapa. Tutakuwa na kambi ya watu zaidi ya 200 ambao watakuwa hapa, wengine wakiomba na kumlilia Mungu ili kanisa la Dar es Salaam likue. Kwa hiyo Mungu akikupa neema ya kuendelea kusapoti kazi ya Mungu itakuwa ya baraka. Tunahitaji kumtumikia Mungu kwa uwazi na kwa ukweli. Ndio maana unaona hata kama mazingira yetu ni ya unyonge tunayaonyesha, ili wale watu mnaosapoti muendelee kuombea huduma ya Dar es Salaam. Tunashukuru Mungu, viti vipo vya kutosha. Viti vipo vya kutosha, lakini maandalizi yanafanyika. Unaona kama ukumbi uko tupu ni kwa sababu tumetoa vitambaa vimeenda kufuliwa, tumetoa mapambo mengi yameenda kufuliwa. Kwa hiyo yakishamalizika kutengenezwa, sasa ukumbi utatengenezwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kongamano linaloanza Alhamisi. Na hilo kongamano watumishi mbalimbali ambao wako hapa, nafikiri wengine mnawafahamu, wako hapa, watakuwepo. Mtumishi wa Mungu Edison Mwasabwite atakuwepo, anaimba hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu, tumetoka mbali, toka mbali, atakuwepo. Lakini mwingine anaimba huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, atakuwepo. Lakini pia baba yetu mtumishi wa Mungu Pastor Boniface Mwaitege ni mtu ambaye pia anatusapoti sana kwenye huduma hii. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na waimbaji wengi, mtumishi wa Mungu Modest Konga na wengine wengi, tungetaja wote lakini matangazo yataendelea. Sasa nikualike kuombea. Nataka kama haujajaliwa sadaka, basi tuombee. Tafuta siku moja ya kufunga na kuomba. Omba na Mungu atakubariki. Na hizi Biblia tutapita pia mtaani kwa ajili ya wale mayatima. Tutagawa Biblia kwa wale wayatima ambao wanajua kusoma na kuandika na wajane. Lakini pia wale watakaookoka kwenye kongamano hili pia watapewa hizi Biblia bure kabisa, hatuuzi hizi Biblia, ni bure. Hata kama uko Tanzania, uko around na hauna Bible, unatamani upate Biblia, nione kanisani, niko kanisani, nimeweka kambi hapa kanisani.
Mungu wa mbinguni atakubariki sana, atakutendea mema sana. Kutoa ni moyo na wala sio utajiri, lakini kutoa sadaka ni hiari, sio lazima. Siko hapa labda kutafuta chochote, niko hapa kuwashirikisha wanangu wa kiroho ambao mko mataifa mbalimbali, ambao mimi ni baba yenu wa kiroho na mlishaniambia kwamba mmejiconnect kwenye kanisa la Dar es Salaam. Kwa niko hapa kuwakaribisha kwamba sasa kile mlichokuwa mnakiomba kinaendelea vizuri, mnachokiombea kinaendelea vizuri, na huu ni wakati sasa wa kila mmoja kuinuka kushiriki. Aidha shiriki kwa maombi ama shiriki financial, itakuwa ya baraka. Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee mema. Amen.